Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Vijana katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuwa mabalozi wa amani na vilevile kujihusisha katika masuala ya miradi ya maendeleo ili kujenga taifa la Kenya. Alex Wekesa na mengi zaidi.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa muungano wa vijana maarufu Kenya Youth Organization Kanduyi Chapter, mwenyekiti wa muungano huu wa kaunti ya Bungoma Frank Wanyonyi amesema changamoto kubwa ya vijana kujiendeleza kimaisha ni mtaji, huku akibainisha kuwa kujenga mahusiano mazuri na jamii kunaweza kuwafungulia fursa mbalimbali za ajira. Vilevile amewarai vijana kuwa balozi wa amani badala ya kutumia visivyo na wanasiasa kwa maslahi ya binafsi.
Ile kitu ambayo inakanyagwa wakipita. So watu wengi wametumia vijana kupita ili waende wafanikiwe mbeleni, alafu baadaye wanawaacha pale wakiwa wanaendelea kuumia. Sisi kama vijana na mimi kama kiongozi wa vijana Bungoma County, nimekuja na hawa vijana, nataka tutembee na hao safari moja ambayo ni ya kuempower them.
Kwa upande wake, katibu katika idara ya vijana na jinsia katika kaunti ya Bungoma Isaac Makoha amewahakikishia vijana katika kaunti hii kuwa serikali ya Gavana Ken Lusaka imeweka mpango inayolenga kuwapiga jeki vijana na kujisimamia kimaisha.
Kwa kila jambo ambao wataleta mezani mwetu tutaishughulikia, na sisi kama idara yetu ya vijana tunawahimiza na tunawarai wa MCA wetu, waheshimiwa wetu kwamba polisi zetu za vijana, youth, sports, gender ziko mbele yao, na tunaomba kwamba waweze kuharakisha ili iweze kupitisha. Wanakaa huko vijijini ama huko mashinani na talanta zao zikipotea hivi.
Vizazi vyote vimetakiwa kushirikiana na vijana ili kufanikisha kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kijiji cha Bukananachi katika wadi ya Tuti Marakaru kwenye eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.